Jambo wananchi. I'm very happy today because I have seen my sons, my daughters, hata ingawa nimepitia kwa kisiagi, ndio mnaona niko hivi. My name is David Kimenjere Wanditu. You have seen the season 2 on Blood Title. I'm the one who was talking about it. I'm a founder of Kuungana Kujenga Kenya, Sauti ya Mnyonge. I have been 5 member of parliament Othaya, lakini ninakosa Mushuku. Mukushu. Hiyo. I'm very proud today also to meet physically the lady here. Ninakuonaga huko uking'ang'ana. Mzungu wa Mathare namuonaga. Kuna how many minutes? 1 minute. 1 minute. So I will be very, very brief. You have talked about the land. I'm a victim. Our land, that's ancestral land, my grandpa was taken 1971, 8 years before I was born. So you can see how many people lost chances because of that. Almost the whole generation of my papas. Another thing which I don't want to elaborate more because it was taken by those who thought that we are for lesser God. Lakini Mungu ni nani? Today we have presidential candidate among yourself. Nataka kusema kitu moja kwa haraka sana. There is things you have said that needs to motivate us to be where we want to be. Moja ni hiyo ushirikiano mko nayo. Ya pili, mumesema Kimathi and Mau Mau, they won their liberation because of umoja. Na tena mumesahau Mungu Ngai. They prayed a lot. It was spiritual warfare. Kwa sababu hawakuwa na bunduki, hawakuwa na kitu. I have started something and I am very happy today that we have a lawyer. I petitioned the Bunge, National Parliament, waondoe hii mace. You know the mace was for globally, wale walikuwa wanakataa mambo ya king. Up to date, we do everything through mace. Kama haiko, hakuna sheria. So what spirits are we inheriting? Si ya wao. I petitioned that in parliament. Ingine kitu ambayo ninataka tufanye kama Wakenya. Mumesema about land. Mumesema about food. Kuna kitu ingine, and I will seek your lawyer as yesterday. You see the generation you are in, most probably those who are below 30 years, kuna kitu moja inawafunga sana. I petitioned and I am writing about it. Ni hii munaita good conduct. Hii good conduct, when I was young, I could have done everything I feel ni pressure. Hata wale wako college, they do the same. Unajua ukichukuliwa hiyo vidole, inapelekwa pale, your life is gone. I am looking for the people who have done some mistakes when they were in college and in school. Wakimaliza uitwe saa hii wale wako college ya wa polisi. Are you aware kuna wale watakuwa record na wamefanya miezi 3, kuna wale wako KWS wamefanya miezi 2, watakuwa record kwa sababu vidole yao ilichukuliwa. Where do you think they go? They go the other side of the law. Kwani we are petitioning that. And ya mwisho ambaye nitasoma kwa sababu nilipigania hiyo mambo ya Jaba sana. I have conviction and I want to read to you. The land is not merely a property to me. It is identity, memory and survival. Kwa hivyo mimi nitaendelea kupigana mpaka tuwe where we want. Asante sana.
Ni kwa sababu yenyu mliopigana mnatupatia nguvu, hata na sisi tunapata courage ya kusimama na kuendelea kupigana na uongozi mbovu. Now, comrades.